Kusikika, imradi nifanye nini kitu, kazi yangu iweze kusambaa, kwa sababu hauwezi, yani haiwezekani mimi nizungumze kitu fulani, mimi kwa mfano Rising Star tuimbe kitu fulani, afu mtu naye aje aimbe kitu kama kile. Kwa hiyo yani atakuwa anajipotezea. Kwa hiyo cha msingi juhudi kutuliza akili na kichwa chake, mtu afanye mziki mzuri, aongeze juhudi, naamini atafika mbali sana. Kwa mtu wowote yani anayefanya mziki wowote, atulize akili yake, aandike mashairi mapya, yani kila kitu, yani kitu kipya, nadhani atasikika. Kitu kama hiyo.
Hakimu, unalizungumziaje hilo swala?
Na kwa mimi hapa mtu wote ambao anaamua kufanya kitu au ambao wale ambao kama wanaosema sisi wasanii ambao wanaoanza sasa hivi, anachotaka kufanya afanye. Mchao kuongeza juhudi tu na akili na kufikiria, yani aimbe kitu gani mradi mashabiki nao wampokee vizuri. Si unajua muziki nao mashabiki, si unajua? Wakikutenga mashabiki huwezi kufanya chochote.
Hasa mfano ndo amekuja bwana bro, mimi nimekwama kwenye 1 2 3, naomba nisaidie, utafanyaje?
Kwa sasa sitompa kampani yoyote zaidi ya kumwambia tu jitahidi kuandika mistari mizuri, hangaika kama tunavyohangaika sisi, maana sisi wenyewe bado tunahangaika. Kwa watu wanaotuona maisha ya mtaani kwetu, wanaona sisi ni mastaa, si unajua? Ila kwa sisi wenyewe tunajiona bado ni underground kutokana tuna hustle. Na yeye nitampa changamoto, nitamwambia fanya mziki kama unaweza fanya.
Na lengo kisha kuja kutoboa inakuwaje? Muna kitu gani ambacho mnachotaka kukifanya?
Sisi kama sisi tuwe na lebo yetu kubwa. Wasanii ambao kama mziki wa Singeli sasa hivi, sababu Singeli kama Singeli kimakundi, labda tuseme mfano kwenye Bongo Flava kuna Weusi, kuna Wasafi. Sisi Rising Star kama Rising Star hataki iishie hapa, nataka iwe kubwa na yani iwe kimataifa zaidi, tufike mbali, tupate kuwasaidia wazazi wetu, sababu hapa yenyewe tunapoimba hapa sio hivi kama hivi, labda management tunao, ila msaada nao wazazi upo. Mzazi asipoturuhusu sisi kutoka usiku kwenda kwenye show, haiwezi kutimia ile show, sababu ukienda uko umekiuka masharti, unaweza kupata ajali huko. Mama akakwambia nilikwambia mimi ukusikia, si unajua? Kwa hiyo sisi tunachoshukuru Mungu ndio hicho. Wazazi wetu nao wametupokea vizuri kwa kazi zetu tunazozifanya.
Mnawaahidi nini wazazi?
Naahidi kwamba tutafika mbali kwa kitu ambacho nakifanya, kwa sababu wenyewe wamekubali, wameamini ya kwamba kwanza walitusikiliza wakaona bwana wana talent fulani, kwa hiyo inabidi tuwaruhusu wafanye hicho kitu wanachokitaka mtu, kwa sababu mtu kashakipenda kitu kutoka moyoni, inabidi akifanye. Lakini naahidi wazazi kwamba naamini mimi nitafika mbali na sisi wote hapa tutafika mbali, Rising Star tutakuwa kubwa, tutafanya mambo mengi sana juu yao, kwa sababu wenyewe ndio kila kitu.
Okay. Hii ni Madengo TV na ni TV yenu pendwa kabisa ambayo ina kiki pande zote. Unaona, ikiwa ni YouTube inapatikana kwa Madengo TV, Instagram ni R Madengo TV, yani popote pale. Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare linki zetu popote pale. Kwenye mitandao ya kijamii labda mnapatikana kwa jina gani?
Mimi kama mimi Insta, mtu akitaka kunipata andike Hakim Nice, Facebook andike Hakim Nice, YouTube Hakim Nice.
Okay. Ehe, na hapa Bizzo.
Mimi bwana, kwenye masuala ya mitandao, mimi ni mitandao yangu natumia mitandao kama mitatu hivi inanipa support kidogo ya kazi yangu na kazi zangu watu wanaona. Kwa mfano kama Facebook nipo natumia jina la Bizzo msanii Facebook, ila sijabezi sana. Insta napo watu wajitahidi kunifollow kwa jina la Bizzo msanii, lakini sana kunifollow kwa sababu bado lakini kazi zangu zinafanyika nyingi sana. Ukija kwenye upande wa YouTube natumia Hakim, ukiandika hata Hakim 9 au Bizzo msanii utatuona ngoma zetu zote, anachoposti na mimi naposti kwa sababu
Kwa ina maana katika mitandao ya kijamii mnazo za kwenu kama za kwenu, alafu mna moja ambayo ya group, si ndio?
Ya, si tunazo kama zetu, yeye Hakimu ana yake na mimi na yangu. FB ana akaunti yake na mimi na yangu, Insta na akaunti yake na mimi na yangu, lakini kitu kimoja, ukija yani Rising Star katika kundi letu kama sisi Rising Star, ukiandika Rising Star YouTube utaiona Rising Star, Utaona kazi zetu kwa pamoja. Ukiandika Hakimu utaona vitu vyake, ukiandika Bizzo msanii utaona vitu vyangu na mimi. Ndio kama lakini Rising Star kama Rising Star ni kundi ambalo Insta ipo, ukija YouTube ipo, FB ipo.
Narudi kwako Hakimu. Hebu maana sijasikia kazi zenu muda mrefu, hebu nipe raza kidogo bwana.
Kama sasa au sio? Yeah. Mimi nakupenda mke wangu, we usitoe mimba yangu, akizaliwa huyo mwanangu ataongoza ndugu zangu, mwenzako mimi ndo imani yangu, wanangu mapenzi no, wauni mapenzi no ma hivyo yani.
Da, shalab sana mwanangu. Kwako Bizzo.
Utamu sukari ndo wanavyosema, nyumba na gari usiwaze mama, yani bala kipenzi changu, nitakosa lala ukiniacha wangu, yoni hata hatari wangu, watasema mengi ya eti wewe changu. Kuna wale marafiki zako bebia, watakuja kwako kusema umbea, chokoleti yangu mimi najilia, kama samaki na kugeuza nia, rangi ya Kiarabu Msomali au Mpemba, uvae tanikabu yani bado nakupenda, we upate raha na mimi niwe na furaha, itakuwa kara ukiniacha mama. Ndio kama hivyo blaza.
Da, hatari sana, mmetisha sana wazee. Ila kikubwa mi nawapa support, au sio? Na wazidi kuombea kwa Mungu atajali na mtafikia malengo. Gudi sana wazee.